Tarudi kusema tuliona matukufu mengi sana,
Thus I'll go back and repeat saying we saw a lot of glory.
na tukawa na furaha ile ya kwanza ya kuhesabiana bora, kila mmoja na mwenzake.
And the first joy, esteeming each other worthy, everyone to his fellow.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo waweza kuona mwongofu asalimii mwenzake kabisa,
Today you can see a Christian not greeting another Christian.
hata anayemwazia si yale kabisa, hata ni heri mtaifa anaweza kusamehe,
He's even thinking ill upon him. It's better Gentile can forgive.
lakini waweza kupata mwongofu amechukia mwingine kabisa.
But you can see a saved person hating someone else very much.
Tena yeye naye anatafuta uzima naye, tena naye shida ikija anapiga magoti, Mungu niokoe.
He's also seeking for wellness. When problems come unto him, he kneels down, God save me.
Na hapa amemwacha hapa, maana amerudi kwa chuki na manunguniko.
And he has forsaken God in this area because he has gone back to hatred and murmuring.
Haya hayaimarishi haya.
He doesn't reinforce this.
Anashangaa, mbona naomba sipati?
He is surprised, I'm praying, nothing comes upon me.
Anarudi kusema, siku hizi enzi za uponyaji ziliisha.
He goes back and says, nowadays, the healing era was finished.
Kumbe ni wewe ndio umeacha Mungu.
Yet you are the one who has forsaken God.
Haleluya!
Hallelujah.
Enzi za uponyaji zimeisha, zimeisha kwako basi.
The healing era has been finished. They are finished to you.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forevermore.
Wewe ndio umeacha, wewe hujabadilika bado.
You are the one who has forsaken. He has not changed yet.
Wewe ndio umeacha enzi ile ya kwanza,
You are the one who has forsaken the first era.
umeacha yale ulivyoongozwa kwanza, umeacha la Mungu wewe.
You forsaken the word of God, how you were led.